Mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hii jirani ya Uganda. Tunapozungumza sasa hivi uchaguzi unaendelea Uganda, isipokuwa watu ni wachache sana ambao wanaendelea kujitokeza kupiga kura. Kwenye hii video nataka nikuoneshe vile shughuli zinaendelea Uganda, nikuoneshe videos ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, vile mambo yanaendelea kufanyika upande wa Uganda. Mtazamaji wangu, siku ya leo, siku ya uchaguzi, nilikwambia kwamba Bobi Wine alikuwa ameambia watu wa Tanzania, wa Uganda kwamba kama kutakuwa na wizi wa kura ama wakisuspect kwamba kutakuwa na wizi wa kura, wajitokeze na waingie kwa mtaa waweze kufanya maandamano. Hiyo bado haijatokea, lakini nitazidi kufahamisha zaidi. Kwanza kabisa tazama current situation, vile mambo yanaendelea upande wa Uganda, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Alright guys, news coming in from Mitooma district, Western Uganda, indicate that most of the leaders and the agents have been arrested. And currently, as I speak, most of the polling stations in Mitooma district, Western Uganda, don't have agents for National Unity Platform. Most of the agents for the opposition, especially National Unity Platform, have been arrested and detained. Two of the leaders, one named Ronald and another one called Kenneth Turyatunga, we have been told that they were arrested yesterday night as they were trying to distribute the agent forms to the National Unity Platform agents, and so they are still being detained. So as I speak now, that is the situation in Mitooma district. Guys, I'm sorry, I may not give all the districts at once because I'm trying to coordinate all the districts, trying to give calls on each and every district to see that I get information on what is happening there. But just know I'm trying my best, and I will try my best to give you all the information that you need regarding all the districts in Uganda. Also to say, if you have any information or any news regarding your district or anything happening in your district at that very moment, please come into my box, my inbox, and tell me what is happening, or we can have some more in conversation into the inbox. Come into the inbox if you have any information regarding the elections in your area. Come into my inbox and tell me about what is happening in your area. Breaking news coming in from Aga Khan polling station in Kampala. All the three agents for the leading opposition candidate Bobi Wine have been abducted by armed men in uniform, and they have been whisked away in a drone vehicle.
Naye nga bo babatutte ababadde bakola ku nsonga za side ya NUP, babatutte abaana basatu abateeka mu drone, drone neyambuka badde parkinze awo ku kkubo awo wano ku Aga Khan wano. Eno parking ya Aga Khan mu polling station eriko parking ya Aga Khan wennyini nnyini. Bonna bali wano akalulu kegamba kakyankale kale babatutte n'obugundi babadde nabo.
They have been taken away in an unknown destination. With no one knows where they have gone, no one knows their whereabouts. But what I know is the eyewitnesses say that the police was in presence, in observation, as the army men whisked away these people from the polling station.
Poliisi ebaddewo naye ng'etunula butunuzi, yali etunula butunuzi ng'era bw'olaba abantu. Kati ate oluvannyuma bamaze obbatwala, poliisi n'eryoka evaayo munda ebuuza ate babatwalidde ki, naye nga poliisi ebaddewo ng'etunula.
The eyewitnesses say that the police came in, the army men came in, went out of the drone, abducted only the three people who were the agents of Kyagulanyi Ssentamu, the opposition candidate. They placed them in the drone in the presence of the police and whisked them away. So they are not sure where they have gone. All right, guys, follow us. We shall keep you updated time to time until the election is done. What you have to do is click in the plus button. Make sure you follow me if you want to be updated time to time. We are giving you all the information. Updates on the Ugandan elections. Okay, guys, these are voters of Kibuye polling station. They have also decided to go with the tape measure to measure the 20 meters from the polling station to ensure they are protecting the votes, as the opposition leader Bobi Wine says. Now, you who are not understanding this, there have been concerns. The opposition candidate, Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, has been telling his supporters to remain at the polling station to protect the votes until the vote counting is done. And the police has been telling the citizens that they should go back home immediately after voting. So now the constitution says that a voter has to remain 20 meters away from the polling stations. And so the voters have decided to go by the constitution. They have brought the tape measures on different polling stations This is Kibuye polling station. They have decided to come with the tape measure also like the ones of Nakifuma and measure the 20 meters, and they are at the polling station ensuring that they are protecting the votes of their candidate. We shall keep you updated. Follow us for all the details until the official declaration is done.
So mtazamaji, huko ni Uganda. Nimekuambia kwamba Uganda at least wanafaa kufanya mabadiliko at least, kwa sababu Museveni jamani amekuwa pale kwa muda mrefu sana. Miaka 40 ni miaka nyingi sana. Nadhani kwamba mtazamaji wangu, Museveni sasa hivi anafaa kwenda retire, achie mtu mwingine ajaribu Uganda kama ataipeleka mahali. Nimekuwa nikikwambia kwenye hii channel kwamba ni vizuri kutest test watu baada ya miaka 10, kwa sababu kama kwa mfano leo hii Kenya tungekuwa na president mmoja tu kutoka 1990s ama 1980s mpaka leo hii, maybe kuna vitu mingi sana hatungekuwa tumeweza kuachieve, lakini kwa sababu Moi alikuwa na akili yake, Kenyatta alikuwa na akili yake, Kibaki alikuwa akili yake, Uhuru the same same, pamoja na William Ruto ako na akili yake tofauti. So hawa watu wote, in fact hata ukiuliza Mkenya, hawa watu wote yule ambaye alifanya kazi vizuri watakwambia ni Kibaki. So just imagine kama ni mtu mmoja tu angeamua kuwatawala hiyo miaka yote, ingekuwa namna gani? Haingekuwa vizuri. So ni vizuri kutest test kwa sababu hatuwezi tukajua maybe mtu president mwenye atakuja next baada ya Ruto ndio atafanya kazi vizuri zaidi, ama maybe wale atakuja next baada ya ule Ruto atamwacha, huyo ndio atakuwa anafanya kazi vizuri. So huwezi jua, ni vizuri kutest test, lakini sio kukaa na mtu mmoja zaidi ya miaka 40 jamani. Hiyo inamaanisha kwamba ama hiyo imaanishi kwamba Uganda hakuna president, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa president. Uganda kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakasimama na wakawa president. So nadhani kwamba Museveni akisema kwamba eti amebakisha term moja tu ama apewe miaka 5 tu, alafu akimaliza hiyo miaka 5 hatawahi kuitisha tena siku hata ingine. Hiyo nadhani kwamba sio vizuri kwa sababu kama ni kazi ambayo ama ni project ambazo alikuwa anataka kuanzisha, nadhani kwamba angekuwa amezimaliza hiyo miaka imepita zaidi ya 40. Nadhani kama kuna kitu anaweza kuja kufanya sasa 2020, from 2026 to 2031 ambayo ameshindwa kufanya hiyo miaka yote from 90s, ameshindwa kuifanya, akuja kufanya hii miaka 5 ambayo anaomba sasa hivi. So nadhani kwamba hiyo ni jama tu ya kuomba. Nadhani hao viongozi wa Afrika sometimes wanataka tu waongoze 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 mpaka the last minute waende kwa kaburi wakiwa tu wameongoza, na hiyo sio vizuri. Nadhani ni vizuri kupea nafasi watu wengine ili waweze kujaribu mahali ambapo umeshindwa. Hatujasema Museveni ameshindwa kila kitu, kuna vitu mtu amefanya. Nadhani kwamba wa Uganda wanajua kuna vitu tu baadhi ya vitu ambazo wamezifanya, lakini ni vizuri tuseme ukweli kwamba kuna vitu ambazo hazijazifanya na ni vizuri apee mtu mwingine nafasi ili hata yeye ajaribu. Maybe unaweza ukapata kwamba huyo mtu mwingine atapewa, kama ni Bobi Wine, huenda ikawa yeye ndio atakuja kubadilisha Uganda zaidi na zaidi, kwa sababu mahali ambapo Museveni aliifikisha. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu. Nimekuambia nitakuwa hapa hapa ku make sure kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea hapa hapa kwenye hii channel. Ni make sure kwamba nimeweza kukuupdate chochote ambacho kitakuwa kinatokea mtazamaji wangu, siku hii ya leo, siku ya uchaguzi nchi jirani ya Uganda. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba Museveni siku hii ya leo, mtazamaji wangu, anawania kiti cha urais pamoja na Bobi Wine. Nitakuwa nahakikisha kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kitaendelea. Cha msingi usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa.